Inaulizwa na Mheshimiwa Omar Abdallah Kigoda, mbunge wa Handeni, na linaelekezwa kwa ofisi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Handeni naomba swali namba 245 lipate majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Kandege, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Abdalla Kigoda, mbunge wa Handeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma inayofaa katika hospitali ya mji Handeni kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2016/17 na 2017/18, serikali imeongeza vifaa tiba muhimu ambavyo ni ultrasound machine, urine chemistry analyzer, gene expert machine na psychotherapy machine. Serikali imeendelea kuongeza bajeti ya vifaa tiba kila mwaka na katika mwaka wa fedha 2019/20 fedha zitakazotumika kununua vifaa tiba katika hospitali ya Handeni ni shilingi milioni 96, ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 20 ukilinganisha na bajeti ya vifaa tiba kwa mwaka wa fedha 2018/19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa kuondoa msongamano kwenye hospitali ya halmashauri ya mji Handeni, serikali katika mwaka wa fedha 2019/20 imetenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Handeni. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2017/18 na 18/19 serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 800 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa vituo vya afya vya Kabuku na Mkata vilivyopo katika halmashauri ya Handeni, sambamba na ununuzi wa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 300 ili kuviwezesha vituo hivyo kutoa huduma bora. Serikali inazielekeza halmashauri kuendelea kutenga fedha kwenye bajeti zake kwa ajili ya ununuzi na ukarabati wa vifaa tiba.
Asante Mheshimiwa Omari Kigoda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lililopita niliuliza kuhusu swala la ambulance na Mheshimiwa Waziri aliniambia tuendelee kutumia magari ya kawaida mpaka ambulance itakapopatikana. Tatizo la magari ya kawaida hayana vifaa maalum ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanaotoka pale hospitali kwenda hospitali nyingine, wengi wanapoteza maisha njiani. Sasa nauliza tena Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni lini tena serikali itaona umuhimu wa kuipatia hospitali ya Handeni ambulance? Asante sana.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Omar Kigoda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu kipekee kabisa tumie fursa hii kuwapongeza wabunge wa mkoa wa Tanga, maana maswali ya kuhusiana na afya wiki hii yamekuwa kila leo yakiulizwa. Lakini katika swali lake ambalo anauliza juu ya umuhimu wa serikali kuhakikisha kwamba inapatikana ambulance kama ambavyo tulishawahi kujibu hapa, naomba niendelee kumsihi Mheshimiwa mbunge. Serikali kwa kupitia Wizara ya Afya iko kwenye mchakato, uko kwenye hatua za mwisho kuhakikisha kwamba ambulance zinanunuliwa. Na naamini katika maeneo ambayo yatakumbukwa kuhakikisha kwamba kile tulichoahidi kama serikali tunatekeleza na yeye atapata.
Asante Mheshimiwa Hongoli.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Lupembe halmashauri ya wilaya ya Njombe ina vituo vinne na kimoja kipo kwenye ujenzi, lakini vituo vyote hivi havina vifaa muhimu kama vile ultrasound na x-rays mashine, pamoja na kwamba tunatoa huduma ya upasuaji katika kituo cha Lupembe. Je, ni lini serikali italeta vifaa hivi muhimu sana kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waweze kupima baadhi ya vipimo kwenye hivi vituo vya afya? Asante sana mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hongoli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kabisa kama kuna wabunge ambao wanafuatilia masuala ya afya kwenye jimbo lao ni pamoja na Mheshimiwa Hongoli. Na hivi karibuni alikuja ofisini na tukakubaliana, na amepata fursa kituo cha afya cha Mchiwa kinajengwa. Naomba nimhakikishie. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu ifike pahali nitaleta orodha ya jinsi ambavyo serikali imefanya commitment na fedha ambazo tushalipa MSD, kinachosubiriwa ni vifaa kupelekwa. Kama ambavyo nimekuwa nikijibu kwamba ni azma ya serikali kuhakikisha vituo vya afya vyote ambavyo vinajengwa vinapatiwa vifaa ili vitumike kama ambavyo tumekusudia.